Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja kati ya viongozi wa kisiasa wa upinzani ambao sasa hivi wanatamba sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Twitter ni pamoja na mbunge wa pale Kigoma mjini, vile vile kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo anaitwa ZItto Kabwe Ruyagwa. Huyu amekuwa akitumia vizuri sana tweet yake ama Twitter yake kuweza kutweet mambo kadha wa kadha yanayohusiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli, lakini na mambo mengine yanayomhusu binafsi na mengine yanayohusu taifa. Sasa leo ana tweet kwamba mnadhani msajili wa mahakama anaweza tu kukata kusajili kesi? Kwa nini anataka Profesa Assad asaini kiapo kuwa anaunga mkono kesi mtego? Mahakama inataka ushahidi kuwa CAG ametutuma kufungua kesi. Mahakama inasema haijui kama spika kamuita CAG. Mtego huo sisi hatuingii. ZItto anatwiti, mnadhani msajili wa mahakama anaweza tu kukataa kusajili kesi? Kwa nini anataka Profesa Assad asaini kiapo kuwa anaunga mkono kesi? Mtego, mahakama inataka ushahidi kuwa CAG ametutuma kufungua kesi. Mahakama inasema haijui kama spika kamuita CAG. Mtego huu sisi hatuingii. ZItto ana tweet nyingine kwamba kuna mambo nikikumbuka na cheka kwa hasira sana. Leo msajili wa mahakama kuu ametukimbia ili tukirudisha shauri tusimkute, na akaacha maagizo kwa makarani wasipokee kesi, yani kafunga ofisi na kwenda kujificha. Nilihisi nywele zimesimama kwa hasira. Hali ya FATMA KARUME nisiseme. Usiseme. ZItto ana tweet, kuna mambo nikikumbuka nacheka kwa hasira sana. Leo msajili wa mahakama kuu ametukimbia ili tukirudisha shauri tusimkute, na akaacha maagizo kwa makarani wasipokee kesi, yani akafunga ofisi na kwenda kujificha. Nilihisi nywele zimesimama kwa hasira. Hali ya FATMA KARUME usiseme. FATMA KARUME aka Shangazi naye chini ya hiyo posti ya ZItto Kabwe akatwiti, mbona umesahau ya jana? Msajili wa mahakama kuu kajifungia ukumbi wa JNIA hataki kusajili kesi ya katiba dhidi ya spika. Aibu, alipelekwa waziri mkuu mahakama kwa kesi ya kikatiba sembuse spika. Mbona umesahau ya jana? Msajili wa mahakama kuu kajifungia ukumbi wa JNIA hataki kusajili kesi ya katiba dhidi ya spika. Aibu, alipelekwa waziri mkuu mahakama kwa kesi ya kikatiba sembuse spika. Huyo ni FATMA KARUME. Sasa ZItto anaongeza tweet nyingine, Mahakama Kuu Dar es Salaam imekataa kupokea shauri letu la kikatiba kutaka tafsiri ya katiba na sheria zetu kuhusu mamlaka ya spika wa bunge kumuita na kumshtaki mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali bila kujali kinga ya kikatiba ya CAG. Tumuombe jaji mkuu aingilie. Mahakama Kuu Dar es Salaam imekataa kupokea shauri letu la kikatiba kutaka tafsiri ya katiba na sheria zetu kuhusu mamlaka ya spika wa bunge kumuita na kumshtaki mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali bila kujali kinga ya kikatiba ya CAG. Tumuombe jaji mkuu aingilie. Mbali na hiyo, akatweet tweet nyingine kwamba mahakama inapozuia kesi kusajiliwa ndipo unagundua kuwa nchi yetu imefika pahala pabaya sana. Obstruction of justice hufanyika kwenye nchi zinazoongozwa na magenge ya kihalifu, yani gangster. ZItto ana tweet kwamba mahakama inapozuia kesi kusajiliwa ndipo unapogundua nchi yetu imefika mahala pabaya sana. Obstruction of justice hufanyika kwenye nchi zinazoongozwa na magenge ya kihalifu, yani gangster. Sasa yote haya yanajiri kwa sababu Mahakama Kuu ya Tanzania mapema hiyo jana ilikataa kuipokea kesi ya kikatiba dhidi ya Spika Job Ndugai kupinga uamuzi wa kumuita mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad katika kamati ya Bunge ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge. Mahakama hiyo ilikataa kupokea na kusajili kesi hiyo huku ikieleza kuwa ina kasoro za kisheria kutokana na hati za viapo vya wadai wanne pamoja na hati ya wito wa Spika Ndugai na hati ya kiapo cha CAG kutoambatanishwa kwenye hati ya maombi. Kesi hiyo ilitarajia kufunguliwa na wabunge watano kutoka vyama vitatu vya upinzani wakiongozwa na kiongozi wa ACT Wazalendo ZItto Kabwe. Wengine ni mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea wa Chadema, mbunge viti maalum Shinyanga mjini Salome Makamba Chadema, mbunge wa Mchinga Hamidu Bobali wa CUF na mbunge wa Moshi vijijini Anton Kom wa Chadema. Walichukua uamuzi huo baada ya Spika Job Ndugai kupitia vyombo vya habari na baadaye kumwandikia barua CAG akimtaka afike mbele ya kamati hiyo ya bunge kuhojiwa kutokana na kauli yake aliyoitoa akiwa Marekani kuwa bunge la Tanzania ni dhaifu. Katika kesi hiyo, wabunge waliokuwa wanaiomba mahakama itoe tafsiri ya kinga ya CAG iliyoko kikatiba na pia kutoa tafsiri ya sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge katika kushtaki watu wanaosemekana kudharau bunge. Kutokana na mahakama kukataa kuipokea kesi hiyo, ZItto na wakili wake FATMA Karume walifika ofisini kwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma kuwasilisha malalamiko yao kwa njia ya barua na kisha kuonana naye. Wakizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuwasilisha malalamiko yao kwa Jaji Mkuu, Karume na ZItto amesema Jaji Mkuu amewaeleza kuwa swala hilo liko chini ya mamlaka ya jaji kiongozi na kwamba amemwandikia barua jaji kiongozi Dr. Eliezer Feleshi kushughulikia swala hilo. Wakili Karume alidai uamuzi wa msajili wa Mahakama Kuu kukataa kupokea na kusajili kesi hiyo kwa madai ya kuwa na kasoro si sahihi. Hilo ni jukumu lake, kwani jukumu la msajili ni kupokea na kama kuna marekebisho anaelekeza tu yafanyike na si kuikataa kabisa kuisajili hata kabla ya kufika kwa jaji kwa ajili ya usikilizwaji. Ikifika stage hatua mahakama inaamua inasema hii kesi haina ushahidi wa kutosha, kwa hivyo usilete hapa bila kusikiliza pande zote, ni kitu cha kuhuzunisha sana. Kwa upande wake ZItto amesema kwa sasa wanasubiri kuona jinsi swala hilo litakavyoamuliwa na jaji kiongozi baada ya kupewa maelekezo na jaji mkuu. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na tweet hizi za ZItto Zuberi Kabwe na taarifa hii yote kwa ujumla ambayo nimekupa kuhusiana na kesi hii? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni, usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.